Yes, habari gani mpenzi mtazamaji wa MCL Digital. Leo tupo katika review ya wiki nzima ya Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ilipoanza mchezo wa kwanza mpaka mchezo wa mwisho jana siku ya Jumapili, ikiwa imechezwa takriban michezo mitano. Siku ya Jumamosi ulichezwa mchezo mmoja kati ya naweza kusema dabi ya Kariakoo au timu kongwe ambazo zipo katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni Simba dhidi ya Yanga. Lakini siku ya Ijumaa ulicheza mchezo mmoja tu, Azam dhidi ya Mbeya City. Leo studioni kama nilivyokuambia, sipo peke yangu, nipo na mgeni, nipo pia na mwalimu au mchambuzi wa kuitwa Kenny Mwaisabula mzazi. Mimi ni Tobias Sebastian. Basi atatupa tathmini yake tangu mchezo wa Ijumaa na mchezo wa Jumamosi na michezo ambayo ilichezwa jana Jumapili. Karibu sana mwalimu. Karibu sana, karibu sana katika studio zetu.
Asante, nashukuru. Nashukuru sana.
Mwalimu, tunaweza tukaanza kuzungumzia review nzima ya mchezo ambao ulichezwa siku ya Ijumaa, mchezo wa Azam dhidi ya Mbeya City.
Nashukuru sana.
Azam wanapata goli moja, goli likifungwa na Mbaraka Yusuf ambaye ana rekodi nzuri katika michezo yake mitatu ambayo amefunga magoli yake yote matatu. Azam amepata ushindi wa goli moja kwa bila, na magoli ambayo alofunga hayakurudi. Yaani aliyofunga Kagera goli moja bila, goli lake alikurudi. Akaja pia tena juzi tunamuona anafunga tena na Mbeya City, goli lake alikurudi. Kwa hiyo unatazamaje kiujumla mchezo Azam dhidi ya Mbeya City?
Ulikuwa ni mchezo mzuri, ni mzuri na Azam walipata shida sana kufunga ile goli moja, na nilitegemea kwamba wangepata shida kwa sababu walikuwa kwanza uchezaji wao walikuwa hawafiki sana golini kwa wakati mmoja, walikuwa wanamwacha huyo Yahaya na mfungaji aliyefunga goli Mbaraka Yusuf, walikuwa wanabaki wawili tu pale.
Mbaraka Yusuf.
Wakati huo ukuta wa Mbeya City walikuwa wanakaa karibia watu 8 mpaka 6 wako nyuma tu hawatoki. Ukiangalia wale Lundenga alikuwa hatoki, ukimwangalia huyu Mkandawile alikuwa hatoki, Mwasapile alikuwa hatoki, huyu Kiaruza alikuwa kama mstari mmoja huku nyuma, Babu yule anakuwa katikati yao, na attacking yao ya Azam haikuwa nzuri siku ile, na lazima wangepata goli kupitia kwa kona au set piece, na ndio walivyopata vile, kwa sababu walikuwa hawaendi mbele. Mbeya walikuja kufanya marking kubwa sana, lakini walifanya mistake moja ambayo ya goalkeeper, basi imefanya Azam wachukue pointi 3 muhimu siku ile.
Nafikiri Azam wakati wanaanza maandalizi msimu huu wameondokewa takriban na wachezaji wao ambao walikuwa muhimili ya timu, mtu kama John Bocco anaondoka, mtu kama Gadiel, mtu kama Erasto Nyoni anaondoka.
Yeah.
Azam ilionekana kwamba timu itakuja kwamba inakuja kuanza upya, lakini tunaiona mpaka sasa hivi iko pointi sawa na Simba, ipo sawa na Simba, Yanga na Mtibwa ambao wote wana pointi 16. Sasa kwa performance hii Azam ambayo imeondokewa na wachezaji wake ambao walikuwa key player na bado wanafanya vizuri, unafikiri kuna kitu cha ziada kimeongezeka kwenye kikosi cha Azam?
Ya, imeongezeka. Azam imekuwa na yule mtoto mmoja nafikiri alikuwa anaandaliwa, alikuwa na miaka kama 10 nafikiri Mghana au sijui nini, na jezi yake namba 10 mgongoni.
Enoch Atagei.
Ni mzuri, ni mzuri kweli kweli.
Ndiyo.
Na Azam mara nyingi imekuwa ikitumia vijana wadogo, na nampenda sana kocha Azam kwa sasa hivi kwa sababu amekuwa akiwatumia watoto wadogo akina Yahaya Zidi hawa. Kuna mkongwe mmoja pale anaitwa Yahaya.
Ndiyo.
Naye lakini aliingia sababu siku ile. Unaona ina goalkeeper ni vijana.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo mimi naamini ile pengo la wale kina Erasto Nyoni huwezi kuliona sasa hivi kwa Azam. Azam anacheza mpira mzuri kabisa.
Huo ni mchezo wa siku ya Ijumaa ambao ulikuwa umekutanisha Mbeya City dhidi Azam katika uwanja wa Azam Complex. Azam wakiwa nyumbani wanaibuka na ushindi wa goli 1-0 likifungwa na striker wa Mbaraka Yusuf ambaye alisajiliwa mwanzoni kabisa mwa msimu huu akitokea Kagera Sugar ambako alifunga magoli 12 msimu uliopita. Basi tuingie moja kwa moja katika mchezo ambao ulichezwa siku ya Jumamosi kati ya timu kongwe ni Simba dhidi ya Yanga. Yanga wakiwa nyumbani wanatoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Simba. Bao la Simba lilifungwa na Shiza Kichuya dakika 57, bao la Yanga la kuchomoa likifungwa na Obrey Chirwa dakika 60, dakika tatu tu ambazo Simba walishirikia lile goli lao ambalo lilifungwa na Shiza Kichuya akifungwa kwa mara ya tatu sasa katika michezo ya ligi kuu dhidi ya Yanga. Kenny Mwaisabula, unauzungumziaje kiufundi zaidi? Najua
Ya kiufundi mchezo ulikuwa ni mzuri. Kwanza of course timu ziliingia zote zikiwa na pointi sawa na zimetofautiana kwa magoli ya kufunga na kufungwa tu. Lakini ni moja ya mechi chache ambazo zilikidhi nyoyo za wapenzi wengi, hasa mmoja wapo nikiwa mimi kiufundi. Maana mechi nyingi za Simba na Yanga zimekuwa wachezaji wanaogopa kucheza. Nafikiri sasa hivi wanaenda kuzoea pressure za washabiki wao. Yanga walionekana kutawala mpira kwa kipindi kirefu kwa sababu walifika golini sana, walikuwa na uwezo wa kufika golini kwa haraka, tofauti na Simba walikuwa wakiweza kupossess mpira vizuri, lakini wanachelewa kufika golini. Yanga walikuwa wanaweza kufika golini, na hata ukiangalia statistics za ufikaji wa golini wa Yanga ni mkubwa, hata mashuti waliopiga ukiangalia yalikuwa ni mengi. Nafikiri takriban 9 au 10 sijui walitathmini, na yalipigwa vizuri bila Makini wa Aishi Manula nadhani wangekuwa wanaongea mambo mengine zaidi Simba Sport Club.
Tathmini yako kwa kiwango, unaweza kusema wapenzi wengi sana wa Simba na Yanga. Simba walikuwa wakijiamini kwamba Okwi anaweza kawa na performance nzuri, pia kwa upande wa Yanga walikuwa wakijiamini kwamba Ajibu anaweza kuwa na performance nzuri. Kati ya wachezaji wawili unafikiri yupi alikuwa zaidi kuliko mwenzake au yupi alicheza vizuri kwa kumzidi mwenzake?
Ni kweli walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa na performance nzuri, lakini wale ndio walikuwa wanasemwa sana. Kwa hiyo na it means hata makocha Ronda Mila pamoja na Umogi walikuwa na kazi ya kuambia watu wakabe sana wale watu. Lakini sasa mtu kama Ajibu nadhani Juko alipewa majukumu ya kumkaba, lakini Ajibu alirudi sana nyuma akamwacha yule mtu aliyepangwa amkabe. Kwa hiyo akaonekana Ajibu anacheza kidogo vizuri. Okwi alibaki kwenye eneo lile lile la kuataki zaidi, likamfanya Dante na Yondani ambao walipewa jukumu la kucheza naye kweli wakamkabili vilivyo, na hakuonekana sana kuwa na ugumu zaidi. Ajibu alionekana ni mzuri, lakini kwenye eneo la nyuma zaidi. Nyuma zaidi kwenye eneo la kiungo alikuwa yeye na Shibi, Rafael Daudi, wali dominate eneo la katikati. Kwa hiyo hakuonekana ule ukali wake ambao alikuwa amepangiwa aukabe au afanye, hakufanya kwenye eneo la hatari, ingawa alipata chance kama mbili au tatu. Lakini otherwise Ajibu naona kama alicheza vizuri zaidi kwa sababu alikuwa amerudi sana kwenye eneo la kiungo.
Kiwango cha Shiza Kichuya anafunga mechi ya tatu dhidi ya Yanga kwenye ligi kuu, ni kwa maana ameshazizoea hizi mechi dhidi ya Yanga au ana kitu ambacho akicheza na Yanga ana feel mchezaji na yani anakihisi kukifanya kitu kama kile?
Unajua tabia hujenga mazoea, yani mazoea, tabia hujenga mazoea. Sasa Shiza Kichuya ni mchezaji wa mechi kubwa, ameshazoea sasa hivi. Sasa hivi ana confidence, ameshazoea kwamba mimi nitawafunga wale. Nafikiri hata kabla ya mechi Kichuya aliongea kwamba nitafunga, na kweli anapata nafasi kama ile nzuri, golden chance, anatulia, anafunga. Sasa yeye ameshajenga mazoea. Hata John Bocco amejenga mazoea kuzifunga timu za Simba na Yanga, ingawa alipokuwa Azam hatujaona makeke yake sana akiwa kwenye Simba kuwafunga Yanga, lakini ukishazoea kitu fulani mtu unakuwa na confidence. Sasa hivi Ichiza kwa kweli amekuwa ni mtu ambaye anazoea. Alafu timu kama Yanga backline ile haikuwa na mpango sana na Kichuya kwa siku ile, walikuwa wanajua tu hapa mwiba wetu asifunge Okwi. Na mimi nilitegemea kabisa mechi kama ile Okwi au Ajibu hawezi kufunga kwa sababu watakuwa wako wamebanwa sana kiasi kwamba watatengeneza nafasi ya kufunga, lakini Shiza sasa hivi ameshajenga confidence ya kufunga.
Huyo ni Kenny Mwaisabula mzazi anajaribu kutupa tathmini. Tumeanzia mchezo wa Ijumaa na mchezo huo ukiwa umechezwa siku ya Jumamosi. Michezo ya jana siku ya Jumapili ilikuwa Mtibwa dhidi ya Singida uliomalizika kwa bila bila, Kagera dhidi ya Ndanda, Kagera wakipata ushindi wa mabao 2-1, mshindi wao wa kwanza tangu ushindi wao sasa tuseme ushindi wao wa pili sasa tangu kuanza kwa ligi, tangu walipopata ushindi mechi ya kwanza. Pia Majimaji dhidi ya Mwadui, Njombe Mji dhidi ya Stand ambao ulimalizika kwa bila bila, Lipuli dhidi ambao nao ulimalizika kwa 2-1. Majimaji na Stand nao ulimalizika kwa 1-0. Sasa kwa haraka haraka kidogo mwalimu, takriban sasa tunaona mchezo raundi ya 8 sasa, ligi inamalizika inakuja raundi ya 9. Sasa tathmini yako sasa, kukiwa na timu takriban 4 zikiwa zimefungana zina pointi 16. Simba ana pointi 16, Yanga ana pointi 16, Azam ana pointi 16, Mtibwa Sugar ana pointi 16.
16.
Sasa tukianzia kwenye michezo ambayo ilichezwa jana Jumapili na tukija hapo kwenye timu 4 kufungana, unafikiri kwamba ligi msimu huu unakuwa na msisimko mpaka sasa?
Ile msisimko, ligi na msisimko kwanza ukianzia timu nne kweli na pointi 10. Jana walikuwa watu wana macho na masikio yao wengi walikuwa wanaangalia, je, Mtibwa atashinda ili aruke pale juu? Lakini kakutana na kigogo Singida. Singida sasa hivi ni moja ya timu ambazo sio masiala, ingawa nafikiri ana pointi 13 Singida sasa hivi. Akiwa ananyemelea hapo, chochote kinaweza kutokea naye atasogea juu. Kwa hiyo Mtibwa alianza vizuri na bado yuko vizuri kwenye pointi hizo 16. Lakini bado ligi ya mwaka huu ni ngumu kwa sababu angalia Kagera alikuwa wa mwisho. Alikuwa wa mwisho kabisa. Lakini sasa hivi kwa ushindi wake wa kwanza, maana ni timu tatu ambazo zilikuwa hazijawahi kushinda, ni Kagera nafikiri, Ruvu Shooting na Majimaji ambao hawajawahi kupata kusikia starehe ya ushindi. Kwa hiyo Kagera akasikia starehe ya ushindi jana, karuka kutoka huku mpaka kwenda nafasi ya 12.
Ndio.
Kwa hiyo ni timu ambazo kwa chochote inaweza katokea. Kuna timu hapo kuanzia ya 12 mpaka uwe 16, yeyote anaweza akayuko chini akajuu.
Ndio.
Achilia hawa ambao ni Prison, Mbeya City, hao wako katikati wanacheza kama na mark time.
Ndio. Ndio.
Lakini bado nasema ligi ni ngumu Kwa sababu timu nne za juu zimefunga zimetofautiana magoli tu.
Ndio.
Sasa yeyote anaweza akachukua nafasi bila kujali kwamba amesajili kikosi kipana au kikosi chenye pesa nyingi au nini. Timu zote ziko sawa sasa hivi.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji wa MCL Digital. Tumefikia mwisho au tumefikia tamati ya kipindi chetu cha review ya michezo ambayo ilichezwa takriban juma zima likiwa mzunguko wa 8 wa ligi kuu Tanzania bara. Tutakuwa na mwendelezo wa vipindi vyetu vijazo. Kila atakapofika siku ya Jumatatu kama leo, tutakuletea review ambayo michezo itakuwa imecheza weekend yake ambayo imemalizika. Mimi mtangazaji wako Tobias Sebastian. Studioni nilikuwa na kocha wa mpira au mwalimu wa mpira Ken Mwaisabula mzazi. Bye bye.